Wapiga kura katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini wanatarajiwa kuziba pengo lililoachwa na marehemu waziri wa usalama Profesa George Saitoti wakati chaguzi ndogo za Kangema, Ndhiwa na Kajiado Kaskazini zitakapoandaliwa tarehe 17 mwezi ujao. Lakini tayari kuna tetesi kuhusiana na kuteuliwa kwa wagombeaji wa vyama kabla ya wao kukwaruzana kwenye debe. Chama cha TNA kikiwa tayari katika njia panda kuhusiana ni mbinu ipi au stakabadhi zipi zitakazotumiwa kwenye uchaguzi wa mgombeaji wao hapo kesho. Upande wa Francis Gitau ukitofautiana na ule wa Moses Ole Sakuda baada ya kubainika kuwa huenda kuna watu wanaoendeleza uhuni wa kusambaza kadi za wanachama wa TNA kwa wale wasiokuwa wanachama na nia yao ikiwa ni kuhitilafiana na sajili ya wapiga kura na kuiba kura.
Kuandikisha watu ambao hawajakuambia wanataka kuingia katika hicho chama. Alafu ukiwa na nia, because tunajua kama Kajiado tumewahi kuona haya mambo na Kenya especially hapo mbeleni. Nia yake ni kusemekane kulikuwa na watu waliopiga kura pahali fulani, na kwa sababu wamesajilishwa kama wanavyama na hawajui, sasa kukiwa na ballot papers zichukuliwe ziwekwe tick, sisemekane walipiga kura ghost voters, ili huyo mtu aweze kujipatia zile kura.
Jina iko sawasawa, namba ya ID iko sawasawa, mobiles namba zote haziko kwa sababu hawakuwa wanajua namba zetu. Polling station wanajua ni Ngokiride tunaenda kuvote, lakini signature zote hakuna ile signature imewekwa kamili. So kuna kitu inaendelea katika chama ya TNA, na hiyo ndio haswa tunataka, kwa sababu hii ndio italeta taushishi.
Kuna other external forces ambao wameenda wakatumana wakanunua kadi za TNA na wakaanza kupatia watu wa ODM ama wa vyama vingine, ili nomination ikifika hizo hao watu watatumia hizo kadi kupigia candidate fulani.
Baadhi ya wafuasi wa Gitau wakidai kuwa kuna vigogo kadhaa wa kisiasa kutoka upande wa TNA wenye ushawishi mkubwa na wanaotaka kuleta udikteta kwenye uteuzi huo.
Tumekuwa na kati ya wabunge ambao wamezingira eneo hili letu wakiongozwa na Mheshimiwa wa Embakasi ambao ni Bwana Waititu, ambao wamekuwa wakitembea wakijidai ya kwamba wazungumza kwa sauti ya mwenyekiti wa chama, kwa mkuu wa chama ambayo ni presidential candidate wa chama, na kusema ya kwamba sauti yao ni yake.
Ingekuwa jambo la madhara kama wanakuja kuharibu chama, lakini kwa sababu tumekuwa na wao, hata ile rally tulikuwa nao Sunday hapa, nia yao ni kujaribu kujenga TNA.
Wagombeaji wengine ambao watakuwa kinyang'anyironi Kajiado Kaskazini ni Anthony King wa PNU aliyepewa tiketi akiwa pamoja na Paul Kimani Mugo atakayepeperusha bendera ya PNU katika eneo bunge la Kangema.
Na sasa mimi nasema kazi ye PNU kazi iendelee. Na huko kwetu tunasema kazi endelee na
Morris Wakapa pia yumo kinyang'anyironi na atapeperusha bendera ya na Kenya Kajiado Kaskazini.
What I want to say again and again and again is the continuation of the good work the late Professor George Saitoti had laid. My word is going to be peace, peace, peace.
Ruth Egeseni wa Conservative Party pia ni miongoni mwa waliopendekeza azma yao ya kujitosa kwenye kampeni za Kajiado Kaskazini. Kibarua cha kwanza kwa wanaowania kiti cha eneo bunge la Kajiado North ni kuteuliwa na vyama vyao, chama cha TNA kikitarajiwa kufungua ukurasa huo hapo kesho. Je, shughuli hii itakuwa ya haki na ukweli? Andas Ihachi, Citizen Nipashe, Ngong, Kajiado.